Nimeona lijitu limekuja limekufunika, binti kule limekuja kufunika, alafu baada ya muda damu inaanza kupungua, damu inaanza kupungua. Nini kinakusumbua?
Ni kweli nabii. Kila nikisoma chuo naishia kati. Nimeshasoma vyuo vitano sita hivi naishia kati.
Kwa sababu unapungukiwa damu.
Ndio. Ni kweli hata mwili wangu haukui pia naona niko pale pale.
Watu wanakuona na mtoto, kumbe ni mzee kabisa.
Ndio.
Sio mzee, yani kijana amekomaa kidogo.
Kijana.
Vijana sasa. Sio katoto kadogo. Yesu wewe. Okay, tutaenda kwenye eneo linakaribia na shule ya msingi.
Sawa. Arusha.
Yesu. Kutoka kwenye shule ya msingi wakutazama kama mbele, kama mbele hivi kulikuwepo na shamba. Shamba. Unajua shamba sio najua.
Ndio.
Wanalima, ilikuwa ni la familia, la ukoo.
La familia, la yani ukoo.
Unafahamu?
Ndio.
Walimalizaje changamoto zilikuwa juu ya shamba hilo?
Sijajua kwa kweli, maana mimi nilikuja kumaliza ile shule.
Walimaliza shule katoka?
Nilimaliza tu nikaondoka pale.
So hujawahi kurudi?
Sijawahi kurudi.
Kwa sababu mashambulizi yote yanayokusumbua yanatoka nyumbani, hayatoki njiani, yanatoka nyumbani. Ni binti aliyokuwa anatakiwa kusoma sana. Yaani nasema ni mtu anayeonekana atakuwa mtu mkubwa mbele. So destiny yako ni kwamba wanacheza, lakini ni kutoka kule nyumbani, kwamba wanashambulia eneo karibu na shule ile ninalozungumzia. Kuna vitu walikuwa wanafanya, walikuwa na madhabahu yao. So mkienda popote mnapoenda, wanatuma roho zinakuja zinawakamata, zinawafungia. Wanataka kumaliza hatua, zinakuja zinakupiga. Hizo naumwa au unaingia darasani kusoma uelewi, au wakati wa mtihani uoni.
Ndio, ni kweli.
Unajiuliza, nini hili? Kumbe ni shambulizi linatoka hapo linakufuatilia, limekuwa na wewe muda mrefu. Muda wote unapambana. Ukasema ya kusoma yameshindikana, at least acha niolewe. Nini Yesu?
Ndio.
Umeolewa sasa?
Hapana.
Wanaume wanakukimbia.
Ndio.
Watakufurahia siku ya leo, ya kesho, ya kesho kutwa, inayofuata nashaondoka zake. So roho inapambana wewe. Njoo nikuombee. Yesu, nikufungue leo upate nawe furaha. Yesu, Yesu. Unaenda kumaliza shule na wewe. Leo na wewe upate furaha. Yesu. Mimi sio Mungu. Wewe, hiyo magoto mpigie Mungu mwenyewe. Mimi amka nikuombee. Yesu, Yesu. Binti yangu, ni siku ya kukombolewa kwako. Kwamba kuanzia leo maisha yako yanabadilika hapa. Yesu, asante Yesu. Tamu Yesu. By the blood of Jesus. Come on. Come on, Yesu. Kwa damu Yesu. Fungula kwa damu Yesu. Kombola kwa damu Yesu. Wekwa huru kwa damu Yesu. Toka kwa damu Yesu. Kuanzia leo kifungo chote walichoweka maishani mwake na kivunja. Muunganiko wote wa giza ulikuwa unatembea naye na uvunja Kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo mzima na afanikiwe kwa damu ya Yesu. Amen. Amka binti. Unajisikiaje sasa?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri. Yesu amekuponya. Uko huru sasa hivi. Ne. Yesu. Nenda ufanikiwe binti. Uwe na amani. Uko huru. Yesu amekuona leo.
Asante sana. Nimesoma vyuo vingi sana.
Wamesoma vyuo, kila chuo umeenda kusoma.
Mamangu ni shahidi.